Ile taarifa kwamba Yanga wamesamehe, wakatoka wakaandamana.
Yeah, okay. Yeah, kwa sababu Young Africans kiuhalisia, baada ya Yusuf Kagoma kwenda kujiunga na Simba, wao walishanyosha mikono wakakubali yaishe, wakaenda kumtafuta Aziz Andabwile. Kitu kilichowarudisha Young Africans kwenye migogoro ni moment ambayo wana Simba walimtambulisha Yusuf Kagoma, halafu wakarusha vijembe kwa Yanga. Ndio maana ile situation mpaka leo watu wa Yanga wako willing kumwachia Yusuf, lakini wanataka Yusuf aombe radhi. Na kuomba radhi kwenyewe ni kutokana na kauli.
Kwa hiyo kinachotafutwa hapa ni kuombwa radhi.
Yes, yani kinachotafuta hapa ni kuomba radhi tu. Young Africans wao wako willing kabisa kumwachia Yusuf Kagoma aendelee kutumikia Simba. Na hata ukiangalia mara ya kwanza hii kesi hawakuipeleka kabisa kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Kwa hiyo wanachokitafuta kule nini?
Walienda kule baada ya kuona kwamba wamefanyiwa kebehi na ile kuna interview ya kwanza alifanya Yusuf wakati yuko Misri na Simba.
Sio ile walikuwa pre-season ile.
Yes, walikuwa pre-season.
Akasema kuna vitu havikuu
Yeah. Na ya pili ilikuwa ni siku ya utambulisho wa Simba Day. Kuna kauli ambazo Ahmed Ally aliziongea wakati wanamtambulisha Yusuf. Young Africans wakaamua okay, kwa sababu mmechagua upande wa vita na sisi tutaenda huko.
ila ili jambo mbona kama lilikufa hapa katikati ya mchezaji anatoka Kagoma siku anacheza, tunasema ah bwana hili goma fresh.
Yaani kama lilikufa Jambo limeisha. Yaani nakwambia, yani Young Africans wao hawakuwa na shida na Yusuf. Walishakubali yaishe. Lakini the moment ambapo waliona kwamba sasa maneno yamezidi, ndipo wakaamua okay, sasa kama mnaita maneno acha na sisi twende tukatumie sheria.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo busara mwanzo ilishatumika.
Yes, busara ilishatumika. Na hata ukiangalia sasa hivi Yanga wao wako sawa tu. Kama vipi turudi tena tutumie busara? Maana yake kama Yusuf ataomba radhi, na maana hiyo ni busara. Wakiendelea kuishikilia kesi yao ikasikilizwa kwenye kamati, mwisho wa siku ikatolewa hukumu, hiyo sio busara, hapo tumefuata kanuni na taratibu. Kwa hiyo Yanga wao
Lakini kama washafika kwenye kamati huko, kinachotafutwa ni haki
Na wao ukiangalia, ukisikiliza kauli aliyoitoa juzi ni kwa ya Ally Kamwe ni kwamba kama Yusuf ataomba radhi, the moment ambayo atapost kwamba kaomba radhi, dakika
ile ya Ally Kamwe.